Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wetu wa leo na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya leo. Na Bwana ametupa prayer point ya kusimama nayo katika mfungo wetu wa siku ya leo. Na prayer point inasema ya kwamba kila mashauri ya ubaya, kila mashauri ya ubaya yawe ubatili. Kila mashauri ya ubaya yawe ubatili. Na tunaenda kuona katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, sura ile ya 15 na ule mstari wa 31. Maandiko yanasema mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofel yu katika hao waliopatana na Absalom. Daudi akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofel liwe ubatili. Mashauri mabaya yawe ubatili kwetu. Ndani ya mwaka huu yapo mashauri mengi. Labda niseme tu nielewe vizuri kwenye mstari huu, kwenye kitabu cha Samueli wa pili tunaona hapa Daudi na Ahithofel. Ahithofel alikuwa ni mshauri mkuu wa Daudi. Ili aweze kufanya jambo moja ama mawili ama lolote, anapewa msaada wa ushauri kutoka kwa Ahithofel. Lakini ghafla Ahithofel akageuka, akaungana na Absalom ambaye alikuwa ni kinyume na Daudi. Kwa hiyo yule aliyekuwa karibu na Daudi, ambaye ndio mshauri anayejua mambo mengi ya Daudi, anaelewa kwamba hiki nikifanya Daudi ataweza, hiki atashindwa. Yule mshauri ambaye alikuwa anajua Daudi aende vipi, yeye akageuka akaungana na adui. Sasa anapewa taarifa ya kwamba yule aliyekuwa mshauri wako anaitwa Ahithofel hayupo na wewe tena, kaungana na adui ambaye saizi Absalomu mwanao anakutafuta kuwe na mshauri wake ni nani aliye pembeni yake? Ni Ahithofel. Maombi ya Daudi aliposikia hiyo, hakutaka kuomba jambo lolote, alienda moja kwa moja kwenye yale mashauri, kwa sababu yale mashauri ndio makubwa yaliyoweza kumtia nguvu Absalom kwenda kumpiga Daudi. Kwa afanyaje sasa? Akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofel liwe ubatili. Hataki kumwambia Mungu muue Ahithofel ama Mungu muue Absalom. Amelibatilisha shauri kwamba waruhusu wakae, waruhusu wakae pamoja, waruhusu washauriane, waruhusu wajadiliane juu ya mimi, lakini mashauri yao yawe ubatili. Watakapotaka kushauriana wageuzane wao wenyewe katika mashauri yale, wapigane wao wenyewe, na baadaye waone kila mmoja kwamba ushauri wa mwenzie ni mbaya. Na ndio hapo kilichotokea. Ukiendelea kusoma hapo, it's a very interesting story. Utaona hapa baadaye Ahithofel anaenda kwa Absalom, anampa ushauri mzuri kweli wa kummaliza Daudi. Anampa ushauri pale, anamwambia sikiliza, mimi naona hapa, mimi wacha niende na jeshi. Akatoa strategy moja ya hatari sana kumvamia Daudi na kumua. Lakini cha ajabu ni kwamba ametokeza mtu mwingine anaitwa Hushan, akatoa mashauri mengine ambayo yalikuwa kinyume. Yani ukiyasikiliza yale mashauri ya Hushai ni kama vile ni mashauri mazuri kwa Absalom, ni kama vile anaanza kupata kibali. Kumbe yale mashauri yalikuwa yanaenda kumfavor, yanaenda kumpa nafasi Daudi. Halafu lile shauri zuri la Ahithofel halikupata kibali kwa Absalom. Kwa hiyo ghafla lile shauri zuri la kummaliza Daudi likawa ubatili. Ukisoma vizuri utanielewa. Kwa hiyo unajikuta watu waliopanga kutaka yule mtu mwenye nguvu ya kutoa ushauri wa kukuangamiza, lile shauri lake linakuwa batili. Kila anayelisikia anaona I make sense. I make sense. Kila anayetaka kushauri juu ya uharibifu, I make sense. Kila atakayetaka kushauri juu ya kuleta maangamizi dhidi ya maisha yako, itaonekana I make sense. Sijua kama mtu mmoja ananielewa. Lakini ukisoma pia katika kile kitabu cha Zaburi 33, Zaburi 33 ule mstari wa 10. Zaburi 33 ule mstari wa 10, maandiko yanasema Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Yale mashauri ya mataifa yaliyowekwa kinyume na maisha ya watu, Bwana huyatengua yale mashauri. Halafu yale mashauri anapoyatengua, anayabadilisha makusudi ya watu yaliyosimama kinyume na wewe. Sasa unaweza ukawa unafanya kazi na watu pale kazini kwako, lakini haujui wamebeba mashauri gani. Haujui wamebeba kinyume mashauri gani kinyume na wewe. Unaweza ukawa unafanya biashara, hauwezi jua biashara yako nani anasimama kinyume na wewe, na hauwezi ukawajua kwa sura yako, na hauwezi ukawafanya wafe ama waangamie. Maombi ya leo hatumwangamizi mtu yeyote aliyebeba mashauri mabaya, lakini yale mashauri yanageuka kuwa ubatili. Na ndiyo maombi ya siku ya leo kwamba mashauri mabaya wache wakae tu vikao juu yako, wache wakae, wache watumike na nguvu za giza, kwa sababu shetani pia ndo anayeleta mashauri mabaya kwa watu, anaweka mashauri mabaya ndani ya mioyo ya watu. Yes, wache wakiwa na uvuvio wa nguvu za giza, wache wakae, wache wakae, usiwaangamize, usiite radi wapige, usiite mafuriko ya wafurishe. Lakini mashauri watakayokaa kuyashauri kinyume na wewe yatageuka, yatakuwa ubatili, hayataweza kufanikiwa kwa namna iwayo yoyote. Na tunaona maandiko yanasema kwenye Mithali sura ya 19 mstari wa 21, maandiko yanasema mna hila nyingi machoni pa Bwana, mna hila nyingi moyoni mwa watu. Ndani ya moyo wa mtu mna hila nyingi, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Hila za ndani ya moyo wa mwanadamu zipo nyingi, na hauwezi zuia hila za moyo wa mwanadamu. Mwanadamu anawaza uharibifu kila siku. Anayecheka na wewe anaweza akawa anatumika na nguvu za giza. Kwa unaona anacheka na wewe, lakini unadhani kwamba ni core business wangu, ni mfanya biashara mwenzangu, ni mfanya kazi wangu, nafanya naye kazi. Huwezi jua. Unajua kabisa ni bosi wangu ama ni wafanyakazi wangu, lakini ndani yao kuna mashauri ya uharibifu ambayo adui ameyaweka ndani yao. Hayo mashauri yatageuka, yatakuwa ni ubatili. Haijalishi unafanya kazi na nani. Ambaye angalia Absalom, Ahithofel alikuwa ni mtu wa karibu wa Daudi aliyemwamini, mwandama wake, ambaye yani Daudi hafanyi chochote, anamwangalia mshauri wake Ahithofel, na yeye anamshauri kwa jambo lililo jema kwa ajili ya ushindi. Lakini angalia yule yule ameenda kuungana na adui ili amshauri adui amwangamize Daudi. Hata watu wako wa karibu unaodhani ya kwamba ni watu wa karibu wazuri, kesho wanaweza wakaungana na watu wabaya kukuangamiza. Nakwambia, anayekaa nyumbani, anayepajua nyumbani kwako, anajua ramani ya nyumbani kwako, na ulishamwambia, anajua unafunga mlango saa ngapi. Kesho anaweza akaungana na majambazi na kuwapa direction ya namna ya kuja kuvamia. Kesho anaweza akaungana na majambazi kusema lile gari mnaliibaje? Sikiliza, ufunguo anawekaga hapa kule nyumbani kwake, ukiingia mkono wa kulia ndio kuna corridor, halafu utaingia hapa, ukiingia hapa, ukiingia hapa. Yule yule ambaye unamwamini, na muda mwingine huwa unamwambia naomba basi wewe ubaki, alafu mimi niondoke, alafu tukirudi, kumbe yule yule ndio atakayewaita majambazi siku hiyo waje waangalie pale. Huyo huyo unayemwamini anaweza akawa mbaya kwako. Hatuwezi tukaanza kuwanyoshea vidole, lakini tutakachokifanya, mashauri yao yatakuwa ubatili. Atakapoungana na adui ili akuangamize, kuna namna wataanza kugongana wao wenyewe huko huko, na yale mashauri yataanza kuonekana this does not, hiki hakina maana. Kwa sababu gani? Kuna namna ambapo kila mmoja atatoa pointi ya nguvu ya kukuangamiza, ile pointi itaonekana haina maana kwa wanaotaka kukuangamiza. Na ndivyo ilivyotokea. Ahithofel alitoa pointi kubwa kumwangamiza Daudi. Ile pointi ilionekana haina maana kwa Absalom aliyekuwa anataka kumwangamiza Daudi. Kwa hiyo ghafla watu watatokea wakina Hushai katika maisha yako, watakaoenda kumshauri adui vibaya ili asikuangamize. Watatokea watu kama hao kwa jina la Yesu. Watatokea watu watakwenda kumshauri adui vibaya ili asikupate.
Watatokea watu kama hao. Alinifurahisha sana, ukiendelea kusoma hicho kitabu utaelewa pale. Hushai akaja akasema, nataka nikusaidie niungane na wewe. Daudi akasema, sikiliza, huna haja ya kuungana na mimi, wewe si mshauri, nenda kule kashauri vibaya, ili adui atakapotaka kuleta uharibifu, wewe shauri tu kinyume, halafu hiyo itakuwa ni zaidi ya kukaa na mimi, hiyo ni zaidi ya kuungana na mimi katika vita. Kwa hiyo vita ya Daudi alimtuma huyo bwana aende akalete ushauri mbaya kwa adui, atakapokuwa adui amejipanga vizuri kukuangamiza. Sikia nikwambie, yamkini adui anaweza akawa amejipanga vizuri na ratiba zote na ramani zote kukuangamiza. Nasema hivi, Bwana mwinue Hushai atakayeenda kuleta maangamizi, kuleta ushauri mbaya kinyume na maangamizi yako. Wamejipanga, wamechora ratiba vizuri, na adui amechonga ratiba yake vizuri kupitia watu. Ila adui amewavuvia nguvu za uharibifu kwa watu, amepuliza nguvu za giza kwa watu. Hiyo ratiba, hayo mashauri yanaenda kuharibiwa. Nimekuwa nikifanya maombi kwa wale ambao wanakaa na mimi karibu kwenye maombi, wanajuaga tusi kubwa nalotukanaga na mapepo kwamba wewe una kiherehere sana cha kuharibu ratiba zetu, cha kuharibu makusudi yetu. Hilo ndio tusi ambalo huwa linatukanwa sana, na huwa nawaambia, huwa napenda kuwa na kiherehere kwa sababu wanachukia, kwa sababu muda wote mimi nikimwombea mtu awaye yoyote, yani hata we ukija, hata ukituma prayer point zako kwangu kwenye message, cha kwanza huwa naharibu mashauri ya adui, mpango wa adui na haribu kwanza. Kwa hiyo hiyo kitu adui huwa anachukia na ana hasira na mimi, kwa sababu mimi huwa naenda moja kwa moja kulitaja jina la Bwana kwenye plani zao. Huwa ananyanyuka kuharibu mashauri yao, kwa wanajikuta ghafla wanashindwa kufanya kitu chochote. Jana nilikuwa nafanya prayer line pale Kigamboni, nilivyokuwa nikiombea mtu mmoja baada ya mwingine, mapepo akachukia. Mmoja akasema, yani wewe tuna hasira na wewe kwa sababu kila tunachokipanga wewe unakuja kukiharibu. Wewe ndio unayetumika kuja kuharibu plani zetu. Hasira zao ni kwa sababu ninaharibu plani zao, wanapanga wafanye hivi, mimi nikiomba ninaharibu plani zao. Bwana akakuinulie watu watakaoharibu plani za nguvu za giza unapofanya kazi kazini kwako, plani za nguvu za giza kule kwa mwenza wako, plani za nguvu za giza. Kuna mtu mmoja nilikuwa ninamuombea mume wake alikuwa analeta usumbufu sana, alafu nikaomba nikasema sasa ninaharibu plani zote, mashauri yote ya mume wako na wale wanawake wa nje, ninaharibu mashauri yote. Na kuhakikishia yale mashauri yalikuwa yanaharibiwa. Yule mama akaja akashuhudia akasema, yani saa hizi mangu naona kama ni muda wote anazunguka zunguka, ni kama amechanganyikiwa hadi anaenda kulala. Ni kama vile anasubiria mtu amwambie njoo niko hapa, alafu yani hana utulivu. Nikamwambia sikiliza, unajua nini kinachoendelea? Amerudi kazini, haeleweki kama yupo bado ama anaaga kwamba kuna mahali natarajia kwenda, nasubiria simu ya mtu, alafu anazunguka zunguka kuisubiria ile simu na haipigwi. Nikaambia unajua nilichokiomba mama, hiyo kitu ni mashauri ya nguvu za giza yanaharibiwa. Yani anasubiria simu apigiwe ili waende wakaonane, na hiyo simu haipigwi, na kesho tena wanaenda kugombana, wewe jana mimi nimekusubiria haujapiga. Sikiliza, kama ndivyo, kama hutaki basi acha na mimi, acha na mimi. Basi kama hutaki basi sawa, imeshaharibiwa. Bwana kaharibu mashauri ya nguvu za giza yaliyojitega kwenye ndoa yako, mashauri ya giza yaliyokaa kwenye ndoa yako, wale washauri, wale watu wanaohusika kuiharibu ndoa yako, mashauri yao yakawe batili, yakabatilishwe mashauri yao watakapotaka kukaa kwa ajili ya kufanikisha uharibifu wao wowote kwenye ndoa yako, haitafanikiwa. Hivyo hivyo kwenye biashara yako, yamkini yule mnayemwamini kwenye biashara yako, kumbe ndio anayekuibia, mashauri yake yakabatilishwe. Anapotaka kukuibia akagundulike mashauri yale, mipango ile na watu wake waliopanga network ya kukuibia kwenye biashara yako, mashauri yao ukayajue na yakabatilishwe, plani zao za kukuibia zikaondolewe, mashauri yao yakawe ubatili katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili pia ya wewe ambaye uko kazini. Upo kazini. Leo hii ni prayer point ya mashauri ya nguvu za giza yakae kimya.
Mashauri yote ya nguvu za giza ambayo adui ameweka kupitia mabosi wako. Wengine wanataka uhame hapo ulipo, unapapenda lakini wanataka uhame, na wewe ambaye hupapendi mahali fulani unataka uhamishwe, wanakuambia baki. Ni mashauri tu yanaenda kinyume na desire, kinyume na matamanio yako. Hayo mashauri ninayanyamazisha kimya, hayo mashauri yaangamie, hayo mashauri yakae kimya, hayatapata nafasi kwa jina la Yesu. Yale mashauri ya ubatili, yale mashauri ya nguvu za giza hayatasimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninageuka sasa kumalizia juu ya mashauri ya uchawi. Uchawi wao wote huwa unakaa vikao katika ulimwengu wa roho. Huwa wanakaaga vikao, na vikao vyao vyote vya wachawi vimelenga kuleta mashauri, kutengeneza mashauri ya kukuangamiza. Halafu mengine yanapitia kupitia ndoto, kupitia zile ndoto unazoziota. Unasema nimeota ndoto mimi siielewi. Hii ndoto mimi naona kama siielewi. Yale ni mashauri ya nguvu za giza, huwa yanakuwa presented, yanaachiliwa, yanawekwa kupitia ndoto. Vile unavyokubali kwenye ndoto kula chakula, vile unavyokubali kwenye ndoto kushiriki tendo la ndoa na mtu usiyemjua au unayemjua, yale mashauri yote yale kwenye ndoto ni miunganiko ambayo inaleta mashauri ya uharibifu. Baada ya hapo yale mashauri yanaanza kufuatilia. Na wachawi wote kabla hawajaja kumvamia mtu huwa wanakaa vikao, wanashauriana yale mashauri yao yawe ubatili kwa jina la Yesu. Ushauri wao na mashauri yao yawe ubatili kwa jina la Yesu, na hayatakukuta. Kuna mashauri mabaya sana yanayowatesa asilimia nyingi ya watu, ni mashauri ya vilinge vya kichawi vya familia, ile mizimu. Mizimu ni ule uchawi wa familia unaotembea na kuwafuatilia watu. Mashauri wanayoyatamka kwenye vilinge vile yanakufuata na yanakufuatilia kupitia ukoo, kupitia jina hilo. Sasa nataka kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo, mwaka huu tunapoanza mwaka huu, mashauri ya mizimu kwenye vilinge vya uchawi vya ukoo wenu hayatafanikiwa. Kwa jina la Yesu tunayabatilisha mashauri yote haya yote niliyoyaongea na kuyapitia katika somo la leo, tunapoenda kuifuata prayer point ya leo, na yale yote ambayo sijayasema ila ni mashauri ya nguvu za giza hayatafanikiwa siku ya leo. Na sadaka yako utakayoiachilia siku ya leo, iachilie sadaka yako kubatilisha mashauri ya uharibifu. Mashauri yote yawe ubatili. Utaandika kwamba mashauri yote ya ubaya, mashauri ya giza yawe ubatili, na kuhakikishia hakuna mashauri yatakao kukuta. Yaliyopangwa, ajali zilizosetiwa, yale mashauri kwamba mwaka huu ufe hayatafanikiwa. Yale mashauri yaliyojitenga kwa ajili ya watoto wako, yamepanga ratiba juu ya watoto wako wanapokuwa shule, wafanywe hiki, wapate hiki, ajali itokee hivi, hawatafanikiwa. Mashauri hayo hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nataka niombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema uliyoachilia katika prayer point ya leo. Mungu aliye hai, asante kwa sababu yale mashauri yote ya nguvu za giza, mashauri yote ya watu waliovaa nguvu za giza, mashauri yote ya maajenti wa nguvu za giza tunaokaa nao, wale wanaotumika na nguvu za giza ambao ni marafiki zetu, majirani zetu, rafiki zetu wa ndani, yale mashauri ya nguvu za giza hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, kila mashauri kama ulivyoharibu mashauri yaliyojitenga kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kumharibu Daudi, ukayabatilisha mashauri yote ya Ahithofel, ndivyo ambavyo Bwana unaenda kubatilisha mashauri yote ya Ahithofel ndani ya maisha yetu. Yale mashauri yote ya wabaya, mashauri ya uchawi, mashauri ya nguvu za giza unaenda kuyabatilisha ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako na hata sadaka watoto wako wanaoziachilia kwa ajili ya kubatilisha mashauri ya nguvu za giza, kwa ajili ya kubatilisha mashauri ya wabaya, kwa ajili ya kubatilisha mashauri ya wenye uharibifu waliobeba uharibifu ndani ya maisha yetu, tunaowajua na tusiowajua, yale mashauri yakabatilishwe na sadaka hii ikapige kelele kubatilisha mashauri ya wabaya ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wabaya wote watasarenda, wabaya wote watanyosha mikono, wabaya wote watakuja kutuinamia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na maajenti wote waliobeba uharibifu watakuja kutuinamia kwa jina La Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Adui Lucifer na malaika zake watatuinamia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa maana mashauri yao yatabatilishwa na uharibifu wao hautapata nafasi ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Mashauri kinyume ya biashara ya mtoto wako huyu, mashauri kinyume na kazi ya mtoto wako huyu, mashauri kinyume na ndoa ya mtoto wako huyu na uchumba wa mtoto wako huyu, mashauri kinyume na watoto wa mtoto wako huyu hayatafanikiwa, mashauri ya uharibifu, bali shauri lako e Mungu aliye hai, mashauri yako ndio yatakayosimama. Hila za wanadamu hazitafanikiwa, shauri lako Mungu ndio litakalosimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukasema na mimi kwa namba zifuatazo, ama sadaka yako pia unaweza ukaiachilia kwa namba hizo 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema na wakati mwema katika jina la Yesu. Amen.